Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eyo, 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 mambo vipi, mambo ni aje? Wananiita Justin J na time una check Star Extension TV. Hapa bana nakudondeshea ma entertainment info ambao tunakuongelea ni habari za burudani ambazo zinafanya poa zaidi katika mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook. Kwa hiyo kikubwa zaidi cha kufanya, bonyeza alama subscribe hapo chini au bonyeza alama notification ili uweze kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Star Extension TV. Habari ya kwanza ambayo inafanya poa zaidi ni kutoka WCB Wasafi. La kabisa na kufurahia leo kuko Wasafi. Wasafi wakiwa wanafurahia kwamba kwanza kabisa ngoma ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz, hawa wapenzi wawili kwa mara ya kwanza kabisa wameamua kurelease ngoma yao, na hii ngoma yao ndani ya masaa 14 ime make hit up, imeenda viral. Ndani ya masaa 14 ime make watazamaji zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo kikubwa zaidi hiyo imekuwa kwao ni furaha, na wamefurahia zaidi, mashabiki wengi wamekuwa wameona hiki kitu kimeenda viral, kwa hiyo imekuwa ni furaha kwao. Kitu cha pili zaidi kwa Wasafi kimekuwa ni furaha zaidi ni kwamba ngoma ya Mejakunta na Lavalava ambao ni ngoma ya Wanga, bwana producer kutoka Marekani ambaye anaitwa Swizz Beatz, imeonekana ameliposti ile ngoma, na baada ya kuliposti akasema this is a new joint ambayo nina wish kwamba ningeweza kuisikia saizi. Yaani ni mziki mzuri ambao kwa saizi unahitajika kusikika kutoka kwa watu. Kwa hiyo tuliona pale chini bwana Diamond Platnumz akiwa akaamua kucomment na kuandika kwamba this is how we take Singeli in worldwide. Sasa sikuwa nimeelewa kwamba labda upande wa pili Singeli kama inakuwa endi worldwide hivi kidogo, lakini mimi hao sitaki kujua. Hizo zilikuwa ni comment za wadau wadau na ni mawazo yao yanayoendelea mtaani. Kwa hiyo that's up, na hiyo ndio habari iliyokuwa imefanya vizuri zaidi mtandaoni throughout this week. Na story ya tatu ambayo ni story iko sad kidogo, msanii kutoka Marekani ambaye anaitwa Pop Smoke ameonekana amepigwa risasi akiwepo nyumbani kwake, na hizo ripoti zimekuwa zikitolewa na TMZ kwamba msanii wa rap ambaye anaitwa Pop Smoke ametotoka kimaisha. Kwa hiyo it's so sad, sio kitu cha kufurahia kabisa, ni kitu cha kusikitisha, na hii story imekuwa ikienda viral zaidi, wasanii wengi wakiwa wanatuonyesha kwamba na majonzi, wakiwa wanaonyesha majonzi yao kwa kupotelewa na kwa msanii huyo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.